يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان يا شهر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العلي العظيم. Suratu Ibrahim, aya ya 24 mpaka aya ya 27. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufikishia sisi fikra muhimu na ya kimsingi, na kwa yoyote anaifuatilia kuisoma Qur'ani, utaipata Qur'ani wakati inapokuwa na fikra muhimu na fikra za kimsingi, yataka kuzifikisha kwa watu, yatumia sana uslub unaoitwa uslubu tamthil au al-amthal. Unatumia sana mifano, kwa sababu mwanadamu hufahamishwa kitu mara nyingi kupitia mifano. Na leo dhahiratul amthali fil Qur'an, tukio la mifano katika Qur'ani ni tukio la stahiki kusoma kivyake pia, ambao ni mada ndefu sana, na baadhi ya ulama kama Ayatullah Al-Allama Al-Sheikh Jaafar As-Subhani na wengineo wameandika zitabu kamili katika kuisoma hii mifano, wanaziita al-amthalu fil Qur'an al-Karim, mifano iliyotumika hapa. Mwenyezi Mungu ametumia mfano wa neno ambalo ndilo ninalotaka tuzungumze nalo leo lenye alaka na mada yetu. Ametuambia alam tara, huyui wewe, ikiwa ru'ya imetumika kwa maana ya ilmu, au huoni wewe, kwa tafasiri raa kwa maana ya kuona. Alam tara, huyui ama huoni, kaifa daraba Allahu mathalan, namna gani Mwenyezi Mungu amepiga mfano. Uyaona wewe hii mfano gani ya Allah? Asema kalimatan tayyiba, neno zuri, kashajaratin tayyiba. Tashbihi hapa ndio nataka tusimame nayo leo katika mada yangu ya misingi ya nadharia ya utangazaji katika Uislamu. Kashajaratin tayyiba, neno laweza kuwa zuri, na ukitaka liwe zuri na lifanye kazi ni lazima liwe na mfano huu wa mti. Mti ulio mzuri ni upi? Mwenyezi Mungu aufasiri, asluha thabitun. Kwanza mti mzuri wenye nguvu ni ule ambao umepiga mizizi katika ardhi, yani una shina la nguvu ya kisawa sawa. Mfano leo tukue mti mbuyu, nguvu ulizonao au ulizonazo ule mbuyu nyingi zarudi kwenye jinsi ulivyokita mizizi yake katika nini? Katika ardhi. Leo utukue mti mwembe, mkungu, ile miti yote yenye nguvu utaipata ni miti yategemea kiasi kikubwa nguvu za shina lake. Shina ni ile mizizi yake na nini. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema kashajaratin tayyiba, ni kama mti mzuri. Mti mzuri huwaje? Asluha, shina lake, thabitun, limekita kwenye nini? Kwenye ardhi. Sasa mti unapoweza kuwa umekita, wewe umeziona zile nyumba za ghorofa zinavyojengwa, nyumba ndefu. Kila nyumba ukitaka iende juu, hakikisha msingi wake umekwenda zaidi chini. Waila msingi wa nyumba ya ghorofa moja hauwi sawa na msingi wa nyumba ya ghorofa tatu. Msingi wa nyumba ya ghorofa tatu hauwi sawa na msingi wa nyumba ya ghorofa 10. Huwezi kuwa na asli ambayo si thabit kisha ukenda juu, huwezi. Sababu nasema asluha thabit, shina lake limekita katika ardhi. Lilipokita kwenye ardhi shina lake, ndio ule mti uliweza kwenda wapi? Wa far'uha fi samaa, matandu yake yako juu. Samaa hapa si kwa maana ya mbingu, samaa hapa ni kwa maana ya ulu na irtifaa, yani ni kila kilicho juu kwa maana ya juu. Kwa hiyo utakuta matandu yake yamekwenda juu kabisa. Kinyume chake Mwenyezi Mungu kisha akatwambia, utakapokuwa mti umekita shina, umetoa tandu juu, sasa watarajia nini? Tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, utatoa matunda yake kila wakati, hakuna kusi, hakuna kaskazi.
Hakuna kusi, hakuna kaskazi, utakuwa watoa. Mwenyezi Mungu atuambia tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha wa yadribu Allahu al-amthala linnas. Kisha Abu atuambia jamanini, ni mfano umepigwa, msende kuuzengea hono mti. Tupo jamanini vizuri sana. Wa yadribu Allahu al-amthala linnas, Mwenyezi Mungu hupiga mifano, ana fikra ataka kuifikisha kwa watu, la'allahum yatadhakkarun, henda wakaedheka kupitia hii mifano. Sasa huu ni mfano ndio nataka tuusome, lakini hata niimalize aya. Kuna mifano miwili kwenye aya. Mfano wa kwanza ametuambia mathalu kalimatin tayyiba kashajaratin tayyiba. Sasa atuambia tena wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha, na mfano wa neno ovu. Ule ulikuwa neno zuri, sio? Na mfano wa neno ovu ni kama mfano wa mti muovu. Mti muovu huwa kinyume na mti mzuri. Mti mzuri shina limekita, pando zimekwenda mbinguni, hutoa matunda. Mti muovu ukoje? Mwenyewe anatuambia ijtuthat min fawqil, umesumuliwa, umewekwa yule ardhi, yani mizizi yake iko yule ardhi, haikuingia ndani ya nini? Ya ardhi. Ijtuthat min fawqi al-ardh. Sasa ikiwa haikukita mizizi yake kwenye ardhi, je, waweza kudumu mti huo? Ma laha min qarar, hauna utulivu wowote. Kukipita uhewa kidogo tu utautukua, utausumua, utautingisha, utani. Lakini wewe unauona mbuyu ukitingisika kwa sababu ya pepo na mivua. Kwa nini? Una shina katika ardhi. Mti mwovu hauna shina, utapeperuka. Yuthabbitu Allah. Baada ya kupiga mifano mizuri, Mwenyezi Mungu akwambia sizungumzi mti, nazungumza neno linalotoka kwenye kinywa chako. Nazungumza neno linalotoka kwenye kinywa chako. Ima laweza kuwa ni kama mti ulokita ukapaa ukatoa matunda. Neno. Leo niwape mfano wa neno linavyokita kwenye ardhi likatoa tandu katika mbingu na likatoa matunda kwa watu kila wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompa mwanadamu akamruzuku kitu kinachoitwa elimu. Elimu ile alopewa na Mwenyezi Mungu akaitumia kuwaelimisha wengine. Wawaelimisha wengine kwa kutumia nini? Neno. Na yeye ile elimu alionayo ameipokea kupitia nini? Neno. Kutoka kwa nani? Ana historia nyuma, ana mizizi. Kwa hiyo asluha thabit. Kwa hiyo ikiwa huko nyuma ana mizizi na mbele kutatoa nini? Kutatoa tandu. Asluha thabit wa faruha fi samaa tu'ti ukulaha kulla hin. Leo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia chache yambo tutakalokumfanyia mtume wetu, chache yambo kwa hii kazi aliyotufanyia, chache yambo jamanini, ametuambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli alayhi. Ni chache yambo tumfanyia yeye, kwa sababu mabadiliko tulionayo katika maisha yetu, kizazi chetu na kizazi kilichofuatilia mpaka kurudi nyuma, yalibadilishwa kwa neno linaloitwa kalimatu tauhid. Alipokuwa Mtume alituambia sisi, mimi nataka kitu gani kutoka kwenu?
Nataka neno tu. Neno gani? Qulu la ilaha bas Muhammadur Rasulullah. Sitaki zaidi mimi. Bas mimi ma uriduhu, mimi kuwa na neno tu bas, na neno langu litabadilisha nini? Ulimwengu mzima. Na silaha ya aliyoitumia Mtume kubadilisha ulimwengu mzima ni nini? Ni neno tu, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndio mfano wa kwanza wa hili neno alipigia mfano Mwenyezi Mungu akatwambia, wa darab alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, kilma kizuri. Kuna kilma kizuri katika orodha ambao chastahiki kuwekwa number 1 kuliko kilma cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadhihi alkalima allati ghayyarat masirat at-tarikh, neno ambalo lilibadilisha mwenendo wa historia, neno ambalo lina athari katika historia kwa muda wa miaka 1400 sasa na 39 katika kila pembe ya dunia. Chochote kinachofanyika lazima wapigiwe hisabu watu wanaonena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Neno zito hili katika ardhi, Sheikh. Wewe waliona ni jumla fupi zimetengenezwa kwa harufu tu kama maneno mengine. Kuna maneno mengine, kila mtu huyu ana slogan yake. Kuna slogan nyingine hazimalizi miezi mitatu ya kampeni kwisha. Kuna slogan nyingine hazimalizi mwaka. Kuna slogan nyingine huyo kila mtu haki sijui na nini na nini, sio leo. Na ukweli iko ile moja chama jamaa kikampuni Ford Kenya kile ndio usahaulika. Tutakuwa na yuzi mathalan, tulikuwa na NASA na slogani zake na Jubilee na slogani zake, mara zimemumunyuka kila mmoja kwa upande wake. Sijui tutakwenda kwenye 2022 na muungano upi sasa, maana mirengo mingine sasa, walopandana mikono, waloteta, walopatana, kila sampuli. Slogan ienda kwa muda. Kwa nini ienda kwa muda? Kwa sababu yatembea. Ili slogan ikubali kubaki katika haya maisha, inategemea imekita mizizi kiasi gani. Mwenyezi Mungu atuambia asluha thabit, kalimatun tayyiba ni kile ambacho kitapiga mizizi katika ardhi. Ni maneno machache katika hii dunia yaliweza kubaki yakapiga mizizi. Sidhani katika nini watafiti wa kijamii pengine walifanyia research, kuna neno laweza kufanana na neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kama slogan iliyotumika ikaleta mabadiliko katika ardhi, na likali lafanya kazi kwa kipindi cha miaka 1400. Sidhani kama litakuwa kuna neno lingine. Miaka 1400 ni kipindi kirefu. Ikiwa tutaipa kila generation miaka 100, na ni chini ya miaka 100 generation kwa leo, lakini ipe kila generation miaka 100, yani sisi twazungumzia generation 14, tumeingia katika generation ya 15, bado neno la la ilaha illa Allah laendelea. Lakini ndugu zangu, siku moja Al-Imam Ali ibn Musa Ar-Ridha, katika maimamu wanane, imamu wanane wa Ahli al-Bait, alipokuwa uko katika kile kijumba chake kinachoitwa Haudaj, kile kinachowekwa yule ngamia, yuwasafirishwa yuwapelekwa zake Mashhad. Watu walitoka kumlaki barabarani, kama utukuziwe kama mfungwa, wakamuomba awape nasaha, maneno mafupi, wasia awape. Imamu Ridha akawaambia, wasia wangu nataka kuwapa ni hichi kilima ninachokizungumza. Akawapa kalimatu tauhid, qulu, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alipokuwa nena qulu la ilaha illa Allah tuflihu, Basi nataka munene hili neno tu, ni nani? La ilaha illa Allah, utafika kwenye mafanikio. Imam pia akawaambia mwenye kunena la ilaha illa Allah atafika kwenye janna na mafanikio. Wakafurahi wale, wakaona wote unena la ilaha illa Allah. Akateremsha pazia akarudi ndani ya kijumba chake. Muarikhina au wapokezi wa hadithi hii watuambia baada ya muda si muda, nukta si nukta, akafungua, ashakata masafa kidogo, akafungua pazia ya haudaji, akatoa kitu akawapigia ukee, akawaambia bishartiha wa shurutiha. Sasa mkafahamu makosa. Maana nena la ilaha illa Allah peke yake takutia peponi. Akakumbuka isije ikafasiriwa makosa, akatoa kitu akawaambia bishartiha wa shurutiha, lakini kwa sharti yake na kwa sharuti zake. Sitaki kuingia kwenye mada nini tofauti ya shartiha na shurutiha, kwa mada nyingine. Kisha mwisho akawaambia wa ana min shurutiha, na moja katika sharti zake ni mimi. Ma maana ni mimi anaikusudia pale, yani ni uongozi, leadership, ni uimamu. La ilaha illa Allah mkiishika itawapeleka kwenye mafanikio, lakini kwa sharti zake. Sharti moja katika sharti zake ni nini? Ni leadership, muwe na uongozi, ndio muwakusanye, mutembee, mujiorganize, mupange mambo yenu, mupige mizizi. Ndio hiyo asluha thabitun fil ardi wa far'uha fi samaa, na tandu zitakwenda mpaka mbinguni. Mutakuja kuona tuti ukulaha, hamutavuna kila siku, hakungojei kusi wala kaskazi. Kuna kusi kama kaskazi, lakini sharti muwe na nini? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nini natufahamisha hapa? Nimesimama na hii aya leo, nataka kukwambia utangazaji wa Kiislamu ruhu yake, madhumuni yake ni kusambaza neno. Kuta baadhi ya ulama walipoulizwa malengo ya media katika Uislamu ni nini, alijibu kwa ufupi kama nitakavyokuja kuwasomea katika malengo. Alinena ni i'la'u kalimatillah, ni kukitangaza na kukikuza kilima cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Bas, media ni neno. Vipi utalisambaza neno? Ili neno utakalo kulisambaza kwenye media liweze kuweka ukulaha kula hin, liweze kutoa matunda yake kila wakati, ni lazima liwe limejengwa kwenye misingi ya kinadharia. Hapa ndipo ninapoitegemea hii aya. Lazima liwe asluha thabit. Litakuwaje asluha thabit? Liwe lile neno kabla halijanenwa limebuniwa mazingira na limetengenezewa shina na mizizi na limejengewa misingi ya kisawasawa ya kinadharia. Ndio sasa baada ya kulijengea lile neno misingi yake ya kinadharia, twende sasa katika zombo litoe tandu zake mbinguni. Ndio uende sasa ufunge dishi mbinguni, uende ufunge satellite mbinguni, uende ufunge area mbinguni. Asamaa ni matandu, lakini kabla hatuenda kwenye matandu, kwenye hewa kulirusha neno hili, neno huko nyuma labakiwa na theory gani na mizizi gani? Ndio hili ninaloita sasa hivi an-nadharia al-i'lamia al-islamia. Uislamu una nadharia gani? Misingi ya nadharia yake ni ipi? Sitaki kuwaingiza kwenye ikhtilafu za kielimu zikatupoteza. Nataka kuwapa tu kikondo cha maneno, lakini mukitanabahi kwamba Hakuna na rai nyingine zaidi ya hizi zinaozungumzia haya. Jana niliwaambia media inayoongozwa kwa mtazamo wa kimagharibi wanaamini kuna filosofi tofauti na nadharia tofauti zinaoongoza. Mfano leo ukitukua media ambayo yaendeshwa na nchi za kikomunisti ambayo ziko na ideology ya nini? Ya kikomunisti, ni muhimu kabla ya kusikiza lile neno kalima litokalo kwenye media tuelewe nadharia na misingi iliyoko nyuma ya lile neno. Na ukomunisti una misingi yake. Komunisti msingi wake wa kwanza unaamini mada, material, na unaamini kwamba huu ulimwengu watokamana na kitu kinachoitwa mada au taka, na hii mada kwa mabadiliko fulani yaliyotokea ilijidevelop na ikajiunda yo wenyewe. Kwa hivyo hakuna kitu huamkuliwa Mungu katika fikra ya kikomunisti. Pili, katika fikra ya ukomunisti sio tu ya mkataa Mungu. Fikra ya ukomunisti yaamini kwamba dini ni madhara katika maisha ya mwanadamu, lazima iondoshwe. Sio tu dini, ukitaka waweza kuamini, hutaki huwezi kuamini, kama wa magharibi watu wa freedom. Ukomunisti waiangalia dini ni maradhi, kama maradhi ya ukimwi, kama maradhi ya kensa, kama maradhi ya kipindupindu, yakiingia huua watu kwa jumuiya. Kwa hivyo dawa ya huu ulimwengu binadamu aweze kufaulu ni kumpokonya kitu kinachoitwa nini? Dini. Na wametunga na zitabu kuthibitisha haya. Na kwa msingi huu wakafikia wakati wakanena kwamba wana mneno wao maarufu, wakanena ad-dinu afyunu shuub, dini ni drugs kwa mataifa, ni kama drugs. Dini imekuya kulalisha watu, haikuya kuamsha watu. Ili utaka watu waamke na walete mabadiliko, wapokonye nini? Wapokonye dini. Ukiwata na dini au watu hawezi kuendelea. Na nukuu jamaa, si maneno yangu, hii ni katika nadharia za nini? Za kikomunisti. Katika misingi ya kikomunisti, sitohesabu yote, lakini nawapa tu mifano muone kwamba kila mtu atembea kwa misingi yake. Katika misingi ya kikomunisti waamini hakuna kitu huitwa utawala, hakuna kitu huitwa serikali, hakuna kitu huitwa dola. Dola kwao ni kama dini. Kuwa na serikali ni kama kuwa na dini katika maisha ya mwanadamu, ndio imewafikisha watu kwenye mambo haya. Kivipi? Wasema kuwepo serikali na dola katika maisha kulipatikana kulipokuwepo na ugawanyaji wa maskini na matajiri, ile wanaita atabaqa alburjuwazia sijui na atabaqa sijui nini, wanazigawanyo zao wao. Maneno muona huu ulimwengu kuna matajiri, kuna na nani na maskini. Nani aliyowafanya hawa matajiri na nani aliyowafanya hawa maskini? Ni dhulma zinazofanyika, na chombo cha serikali kinachotumika kuwabakisha maskini ni maskini na matajiri. Sasa suluhisho katika maisha ya mwanadamu ni kumpokonya kitu huwa mkuu wa serikali, tukaishi bila ya serikali na tukahakikisha watu wote wako sawa, hakuna tajiri. Vipi tutahakikisha watu wote wako sawa, hakuna tajiri? Ni kuwapokonya watu haki ya kumiliki.
Tupo vizuri sana. Sio utanena hiyo hii nyumba yangu, wengine ufa kwa ndani, ule na hii shamba yangu, maembe huanguka hayana mlaji, kwa sababu tu umenena hii yangu na ule na hii yangu. Tatizo la ulimwengu ni hii yangu, hii yangu, zimemalizika, wengine zao zipi? Sasa solution nini? Hakuna hiki chako wala hiki changu, zote nzetu, zote nzetu. Tabani hii nadharia hatari sana, wameipeka mpaka kwa wanawake, mpaka katika sex. Hakuna masala ya ndoa wala nini, zote zetu. Ukienda ukisoma katika miji filosofi yao kama kina Freud na kina nani, wametoka kwenye theory hizi. Wanapokuambia Freud, maana yake niwaambia mwaka jana kwenye darsa ya familia hapa, ni katika watu wakataa familia na wakataa mipaka kuhusu sex, na Freud ataka sex iwe free, itaita matatizo, kutakuwa hakuna raping, hakuna chochote. Wewe umeshawahi kuona wanyama urepiana? Nadharia khatira wa watu. Watu wakitizie miakili mikubwa hupanga kuufisidi tu ulimwengu wala. Sasa Freud asema lao ingekuwa huwapa free, kila mtu ufanya atakalo, mpatao wako, ungekuwa hakuna tatizo hapa katika dunia. Huu ni ukomunisti. Sasa lakini wakasema, utajiuliza swali ustadhi, Russia ni wakomunisti, China ni wakomunisti, North Korea ni nani? Ni wakomunisti, Cuba ni nani? Ni wakomunisti. Mbona zote zina serikali na wewe watu wambia hapa hawa waamini kwamba hakufai kuweko na nini na serikali? Naam, wasema wao kuondosha haki ya kumiliki haiwezekani mpaka kwa muda fulani tutumie serikali, mpaka tuhakikishe serikali ni chombo tu cha muda, ni stepping stone. Tutahakikisha tumewapokonya watu wote haki ya kumiliki, tumekwenda tumewamilikisha. Ndio ile ujamaa alokuwa nayo Nyerere pale Tanzania ya kutaifisha mali ya watu wakipoa ya nani? Ya serikali. Ile ni ukomunisti ule. Itakapokuwa uadilifu ushapatikana, hakuna tena huyu mtajiri wala huyu maskini, automatic dola itakuwa haihitajiki tena, tutaondosha. Hakuna tena polisi, hakuna tena jela, hakuna tena mahakama, hakuna kitu chochote. Na hiyo ni siku wao ndio Imam Mahdi wao wanaongoja itakuya. Ndio tunaposema fikra ya ukombozi mwisho wa ulimwengu, hata makomunisti wanayo wao, wangoja hono ukomunisti wenyewe wanena haujatawali, utakuya utatawali siku hiyo. Tutafika wakati kwenye ulimwengu kutakuwa hakuna tena udhalimu, uadilifu, watu wote ni sawa, hakuna huyu rais, hakuna huyu ni mbunge, hakuna huyu ni chochote. Ndio hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, sayamlau al-ardha qistan wa adla kama muliat dhulman. Hiyo nadharia ya kikomunisti. Ukenda kwa wa magharibi pia, niliwaambia magharibi kuna nadharia tatu. Kulikuwa kuna nadharia sulta iliyoanzishwa na kanisa, kumiliki kila kitu. Media lazima iwe chini ya control ya wanasiasa. Kuna nadharia hurriya, kuna wale waliokuja na nadharia za freedom, la media ifanye itakacho, hata wakitaka kuteza tupu kutoka tupu, habari zao hawatangazi habari kila saa moja kutoka watu tupu, sawa pia. Sasa hizi zombo za habari kila kimoja chapekeshwa na kwengine. Suala langu ni hili, sitaki kuingia kuueleza ukomunisti hapa wala kujibizana na ukomunisti, kwa sababu wakomunisti kidogo ni wengine pengine maneno kuyasikia yasiwatie vipi. Walonena dini imekuwa kulalisha watu, ni dini gani ilolalisha watu? Watofautishe. Naam, kuna baadhi ya dini zilizopotoshwa zimelalisha watu. Dini za zile za kuambia watu mtu akikupiga kofi kulia mzungulie na Na kushoto. Mtu akitukua kabati msaidie na meza. Hizi ndio dini ambazo zilikuja kulalisha watu, dini zilikuwa kuambia watu sijui mfalume ni ule uliopangiwa na Mungu, hufai kutoka kumpinga, ashakumpanga Mungu, kila kitu nimejaliwa. Ndio dini zilizokuwa kulalisha watu. Lakini dini katika historia yetu ya Kiislamu, dini ya Kiislamu imekuja kuleta nini? Mageuzi, imekuja kukomboa watu. Na history ni afdalu dalil, historia ni afdalu dalil. Uislamu una misingi gani? Asluha thabit. Nitawanukulia baadhi ya maneno ya wasomi. Kuna bwana mmoja msomi mzuri, ana kiwango cha doktora, aitwa Dr. Muhammad Munir. Ameandika kitabu huyu kuhusu media ya Kiislamu na kujibu swala letu, misingi ya nadharia ya media ya Kiislamu yake ni fupi. Asema, atanimnukuu, Dr. Muhammad Munir yara anna an-nadhariya al-i'lamiyya al-islamiyya tartakizu ala mihwaraini asasiyaini huma. Yeye aona kwamba nadharia ya utangazaji ya Kiislamu inategemea misingi miwili muhimu au mambo mawili ya kimsingi muhimu. Ya kwanza asema al-istratijia ya kwanza, wa taktiki ya pili. Tufasirie shekhe ya maneno mapya na sisi. Anena fal istratijia, ninaponena neno istratijia la kwanza namaanisha nini? Fatani, namaanisha majmuatul afkari wal mabadi, misingi ya kifikra ama mkusanyiko wa fikra na misingi alati tatanawalu midana al-amali al-i'lami, inaoelezea uwanda huu wa utangazaji. Hizo yeye ameziita ni strategy. Wasemaje? Nitakuja kuieleza hiyo misingi mbele ni ipi. Aha, taktiki wamaanisha nini? Asema wa amma taktiki fa huwa alwasila. Hizi ni zile zombo na nyasila zinazotumika kutekeleza ile strategy. Yani kwanza asema tunakuwa na strategy katika nadharia ya Kiislamu, msingi wa kwanza, kisha tunakuwa na wasail na zombo za kutekeleza nini? Strategy. Aha, Sheikhana au doktora na Doktor Muhammad Munir wasemaje? Asema na tofauti ya hizi zitu ziwili, strategy zabaki, tactics zabadilika. Sijui mmenielewa vizuri sana. Mathalan, strategy katika Uislamu, msingi muhimu ni kutangaza neno la Mungu. Tuweko katika zama za ngamia, tuingie katika zama za baskili, tuingie katika zama za gari, tuingie katika zama za ndege, tuingie katika zama za electronic. Hii haibadiliki. Kutangaza neno la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vipi tutalitangaza neno la Mwenyezi Mungu? Tutatumia speaker, tutatumia gazeti, tutatumia nini? Radio, tutatumia network za hizi social network. Akwambia hizo zinabadilika tactics kulingana na mabadiliko ya nini? Ya zama na mahitaji ya wakati. Na hili ndio nataka nisimame hapa leo. Hili ndio kitu wanazuoni wanakiita althabitu wal mutaghayyir. Athabitu wal mutaghayyir. Huu Uislamu wote huu wagawanywa zigawanyo ziwili. Kuna mambo ni thabit, hayabadiliki. Yale aliyotuambia Mtume, halalu Muhammad halal ila yaumi alqiyama wa haramu Muhammad haramun ila yaumi. Kuna na zitu ni tactics zabadilika. Sasa lakini utajuaje hiki ni thabit, hiki ni mutaghayyir? Yataka elimu yake mbaliyo. Leo katika hauzat za Kiislamu Na katika university za Kiislamu hili ni suala watu hulifanyia masters na PhD, paki yake kukisoma kiungo hiki tu cha athabitu wal mutaghayyir. Mfano, wakati wa Mtume kutolewa zaka ama hakutolewa? Kulitolewa. Wakati wa masahaba wa khulafa kulitolewa zaka, hakutolewa? Baada ya masahaba wakati wa tabiina kulitolewa zaka ama hakutolewa? Tabi'u tabiina leo twatoa zaka ama hatutoi? Kwa hivyo kutoa zaka katika Uislamu ni hukumu ya lazima ambayo ni thabit, la yataghayyar. Hakuna siku tutakuja kuambiwa zaka msitoe tena. Sawa. Haya. Wakati wa Mtume alitumia hukumu zipi kugawanyia zaka? Alitumia zombo gani kutoa zaka? Si alikuwa na watu wameandikwa kazi wakaenda wakikusanya zaka? Alikuwa na system ya kumanage zaka. Wakati wa makhalifa wakawa na nini? Na system ya kumanage nini? Zaka. Na leo tuko na system za kunini? Za kumanage zaka. Na twaweza as a community ya Lamu au community ya Swafaa au utakavyokujiita, tuka create system yetu nyingine ya jinsi ya kumanage nini? Zaka, lakini tusitoke kwenye thawabiti za nini? Za Qur'an. Hizi ni tactics. Ndio wale watu hukosa kufahamu kwambia, lakini haya mambo hayakuwekwa wakati wa Mtume, yalikuweko? Yalikuweko. Sipendi mimi kuingia kwenye masala ya kimadhahabu, lakini mimi huwa napenda kuwaweka sawa watu wajadili mambo kimsingi. So leo mfano mtu atakwambia maulidi ni haramu. Kwa nini? Ni bid'a. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa Mtume hakusomwa. Sawa, muulize ndani ya maulidi sisi humswalia Mtume, kumswalia Mtume hufaa ama haifai? Hufaa. Sawa, weka kando. Ndani ya maulidi sisi hutoa kasida za kumsifu Mtume. Kutoa kasida kumsifu Mtume hufaa ama haifai? Hufaa, kwa sababu Hassan bin Thabit alimsifu mbele yake, sio? Hufaa. Endelea mpaka mwisho. Tuwape suala la tari ndio kidogo lina mushkili, sio? Kuna wengine manake hata wale waungao maulidi kuna wengine hunena lakini tari lisipigwe, lakini kama ni kutoa kasida nini, wao watakwambia ni kweli kumswalia Mtume ilikuweko kutoka kwa Mtume na kumsifu kwa kasida, lakini maswahaba hawakukusanyana wakaketi kwa pamoja yao msikitini wakanena ndio tumswalieni Mtume yao. Kila mmoja alikifanya kivyake. Kwa hivyo ni problem yenu ni tactics. Mbona hapa athabitu? Aha, na mimi nitakuuliza zaka zilikuwepo wakati wa Mtume ama ilikuwa hakuna? Zilikuwepo. Kulikuwepo na kuketi kuundwa taasisi zikaitwa Muassasatul Haramaini, zikanunua maboksi ya tende zikasambaza. Zilikuwepo hizo wakati wa Mtume? Kufanya pamoja. Mtu alikutoa zaka kivyake. Mbona ni leo mwatengeneza taasisi mwaziita za international tena zaitwa Muassasatul Haramain, mwajiri maelfu ya watu kazi, waketi kwa pamoja, wazikusanya zaka kwa pamoja, wazifanyia package, kisha wazifanya nini? Wazigawanya. Sasa kufanya hili kwa pamoja kwenye zaka ufaa, kufanya na sala ya Mtume kwa pamoja kwa nini sasa? Tactics. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa tukiweza kutofautisha baina athabiti, watu zamani walikopeshana wakati wa Mtume walikuwa hawakopeshana, lakini kulitengenezwa taasisi ya kukopesha? Hakutengenezwa taasisi ya kukopesha, kulitengenezwa kikosi, sako, cooperation, zilitengenezwa hivi kwa sababu mahitaji ya watu mtaa mmoja, ule mkopesha ule, ule mkopesha ule, kama kwetu zamani. Moja iliyowamaliza watu wakulima wetu huku ni monopoly, sio? Wajua wakulima wetu zamani walipokuwa wakilima huku mashamba, kabla ya kuingia wale wankuli wa shifta, walikuwa wakitegemea zitu ziwili wakulima wetu, ambao hawa watu ambiao sisi mwazivu wakulima leo hawazi mention zitu hizi ziwili. Kitu cha kwanza alikuwa hakuna hizi ni eka zangu, kulikuwa kwajulikana hapa hulima watu wapate, hapa hulima watu wa wapi? Wasiu.
Hapa hulima watu wa Mtangawanda, hapa hulima watu wa Wito, hapa hulima watu wa Mkunumbi. Kulikuwa kujulikana hivyo, ni mwitu mzima, kwa sababu watu wetu wa zamani hawana mbolea. Mbolea yao ni wakipalima hapa, mwakani hupawaka wakapalima pengine pale pakachomewa, ule moto ukaifanya ardhi ikawa na mbolea, mwaka mwingine utakaokuwa ikaweza kulima. Walikuwa wana mobile ile kisihi tujiite. Ukulima wao ulikuwa wa kutembea, si wa kuketi mieka tano zangu na mieka tano zako na mieka hapo, hakuna ukulima hono. Sasa kulipokuja hizi issue za scheme za kupimwa ardhi eka tatu tatu, ni kuwatoa watu kwenye culture yao ya ukulima kuwapeka kwenye culture za kibara. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wakulima wetu walikuwa wakiingia dukani kwa matajiri, Kiunga hapa Amu, watu wenye wholesale, bana miulima mara hili kitu basi, hakuna kuchukua matalia unga, gunia ya sukari, atafanya kazi, hakuna title deed wala hakuna nini. Akimaliza mwisho wa mwaka akishakulima atatoa gunia kadhaa za kwenda kumlipa gharama zake, sababu watu walikuwa wakilima hawana rasilimali, hawana cash money, walikikopesha chakula madukani bila ya mikataba, wakienda wakilima, wakirudi wakilima, wakivuna, wakiregesha madeni. Sasa tukaletewa system ya scheme ambayo ni kinyume na system ya ukulima. Tukaletewa kwamba na sasa mpaka upate mbolea na nini, mpaka utoe title deed uwe na nini, uweze kupata mkopo benki. Mtu wetu alikuwa hajajua issue ya kudili na title deed. Sijui mmenielewa vizuri sana. Na ndio ili take time mpaka mtu wetu kujua kwamba kumbe kuna umuhimu mimi na nini, niwe na title yangu niichukulie mikopo benki, na mpaka leo hatujajua. Watu wengi wapewa ardhi yao, huona yeye kupata shilingi 50,000 aiuze yeo kwa kesho anunue Honda. Haielewi ile title deed umuhimu wake kwamba aweza kuifanyia biashara na kuiundia maisha yake. Kwa ufupi, ndugu zangu, kuna yaliyothubutu katika nadharia ya Kiislamu, kuna na yanayobadilika. Hivi ndivyo anavyotueleza Dr. Muhammad Munir, na insha Allahu Taala kesho nitamalizia hii kwa kuwaelezea maoni ya Dr. Muhyiddin katika kueleza misingi ya nadharia ya i'lamu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.